Katika hii video tunaenda kuongelea kuhusu maji ya karafuu. Na kama wewe ni mmojawapo wa watu wale ambao umetumia maji ya karafuu na umekuta kuwa maji ya karafuu yanakata nywele yako, yanasababisha nywele yako inakuwa ngumu, basi hii video ni yako. Au kama wewe pia unapanga kutumia maji ya karafuu na ulikuwa tu unatamani kusikia kile ambacho tuseme maji ya karafuu yanaweza kufanyia nywele yako, basi hii video ni ya kwako, kwa sababu siku ya leo ningependa kuongelea jinsi ambavyo unaweza kufanya ili maji ya karafuu yasiweze kukata nywele yako na pia yasisababishe nywele yako kuwa ngumu. Kama unatafuta video ya namna hiyo, basi umefika. Kwa hivyo karibuni sana kwenye chaneli yangu. Mimi naitwa Monicah. Hapa tunapakia video kila wiki na tunafanya mambo mbalimbali. Hapa tunamwogopa Mungu, tunampenda Mungu, na pia hapa tunapakia video kuhusu nywele za kiasili na mitindo mbalimbali. Kwa hivyo umekaribishwa sana, na kama siku ya leo ni mara yako ya kwanza, na kuomba ukaweze kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe na kuweza kulike video na pia kuweza kushare na watu wengine na pia kuniachia ujumbe kwenye sehemu ya ujumbe ya comment section. Na kama unatazama hii video katika mtandao wa TikTok, basi nakuomba ukaweze kubofya pale juu kwenye alama ya jumlisha, alafu utanifollow na pia ukaweze kuacha komenti, kulike video na kufavorite hii video ili ukaweze kuendelea kupata maarifa zaidi kutoka hapa. Kwa hivyo tunaongelea kuhusu maji ya karafuu. Watu wengi wanasema kwamba maji yanakata nywele zako, maji yanafanya hivi hivi, yanafanya nywele yangu inakuwa ngumu. Mimi hapa nimekuwa nikitumia maji ya karafuu na whatever I'm going to share ni kwamba it is based on my personal experience na kile ambacho nimekuwa nikifanya, kwa sababu kwangu mimi maji ya karafuu hayaja kata nywele yangu. Na kwa upande wa ugumu yalisababisha tu nywele yangu ikawa ngumu kidogo, lakini nikaja nikatafuta suluhisho kwa hilo, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kujaribu vitu. Mimi mtu ambaye nikikumbana na shida na tatizo lazima nianze kutafiti na kuangalia ni vipi nitaweza kusuluhisha. Kwa hivyo kwa baadhi ya mambo ambayo nimeyafanya ndio nataka kushiriki nawe, kama maji ya karafuu yamekata nywele, kwa sababu maji ya karafuu yenyewe ni maji ambayo yana umuhimu kwenye nywele zetu. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho ningependa kukuambia ni kwamba usije ukaanza kukurupuka alafu ukaanza kutumia maji ya karafuu kila siku. Yaani hapo ndo unaweza kuwa unafanya vibaya, unaweza kuwa unafanya makosa. Usitumie kila siku, na pia nahisi kwamba usitumie hata kila wiki, kwa sababu mimi hapa nilikuwa natumia kila wiki na nikaona kwamba nywele yangu inakuwa ngumu, nikaja nikabadilisha nikakuwa mara moja kwa mwezi. Sasa hivi nafanya baada ya miezi 2. Unaona sasa? Na mimi sioni yale mambo ambayo watu wanasema, kwa sababu sasa hivi nafanya baada ya miezi 2, na pia unaweza fanya hata baada ya mwezi mmoja peke yake. Unaona sasa? Na tena makosa ambayo watu wanafanya ni kwamba kando na kutumia yale maji kila siku au kwa wiki mara tatu sijui mara ngapi, ni kwamba ninaelewa kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawaoni yale mambo ambayo wewe labda unayapitia, nywele yako inakatika nini, nywele yako inakuwa ngumu. Nywele zinatofautiana. Nilipogundua kwamba yanasababisha nywele yangu inakuwa ngumu, nikaja nikaanza kufanya baada ya mwezi mmoja, sasa hivi miezi 2. Sijaona hilo. Kwa hivyo nakuhimiza kwamba usije ukaanza kuyatumia mara kwa mara. Wewe tumia kulingana na mahitaji ya nywele yako. Na pia kitu kingine ni kwamba wakati umeshayachemsha yale maji ya karafuu, chukua mafuta yako. Yale mafuta tuseme yanaweza kuwa mafuta ya nazi, olive oil au castor oil. Chukua yale mafuta, mimina kwenye hayo maji. Yale maji ya karafuu ambayo unaenda kuyanyunyuzia kwenye nywele zako. Mimina hapo ndani, alafu ndo unyunyuzie nywele yako. Alafu kitu kingine ni kwamba hakikisha kwamba ukishanyunyuzia nywele yako, hakikisha kwamba unatia unyevu. Mimi nilikuwa nafanya hivyo na nikisha nyunyuzia hivyo, hakikisha kwamba ninapaka hii cream. Hii ni leave-in conditioner. Kwa hivyo unaweza tumia leave-in conditioner yako, na Lazima iwe leave-in conditioner ambayo ni nzuri sana, ambayo inatia unyevu kwenye nywele zako. Kwa hivyo ukishafanya hivyo, hakikisha kwamba unatia unyevu, hakikisha kwamba you moisturize your hair. Ni muhimu sana kwa sababu nywele yake ikiwa ngumu, ikiwa kavu, itaanza kukatika. Na najua kwamba wengine wenu utakuta kwamba hulka ya utunzaji wa nywele si nzuri, na wakati mwingine unaweza kuwa labda utunzaji ndo tatizo, lakini unalalamikia kwamba maji ya karafuu. Kwa hivyo hakikisha kwamba unapaka cream au kama una cream ambayo ni cream yoyote tu ya nywele. Mimi hapa niko na curling cream hapa. Kwa hivyo wakati mwingine mimi napaka hii curling cream kidogo tu, kwa sababu hii ninaitumia wakati nina style nywele yangu, kama nataka nywele yangu iwe na mawimbi, napaka hii kwa sababu pia ina unyevu sana, inasaidia kuhifadhi unyevu kwa nywele zako. Kwa hivyo hakikisha kwamba unatumia leave-in conditioner ya kwako, na si kwamba lazima ziwe hizi. Unaweza tumia zile ambazo unazitumia. Sawa sawa. Hiyo ni namna nyingine. Kitu kingine ni kwamba kama inafanya hivyo ni kwamba fanya hivi. Tumia shampoo your hair. Nenda ukaoshe nywele yako ukaishampoo vizuri. Alafu chukua maji ya karafuu, yale maji utakuwa umemimina mafuta, si ndio? Ukishamaliza hivyo nyunyuzia kwenye nywele zako. Wacha yakaize kukaa pale kwa muda labda ya saa 1, saa 2 au dakika 30. Alafu kuja ukaweza kuchukua conditioner sasa. So, tunajua kwamba tutaelewa kwamba tuna shampoo nywele alafu baadaye tuna condition nywele. Kwa hivyo ukishamaliza kushampoo ndo unatia yale maji unanyunyuzia. Alafu unayaacha yanakaa mule kwa muda wa tuseme saa 1 au vile utakavyotaka. Alafu njoo tena ukaweza kupaka conditioner sasa. Na unaenda unafanya nini? Ukishapaka conditioner unaenda kusuza nywele, nenda ukasuze nywele yako. Hiyo ni namna nyingine, kwa sababu utakuwa umecondition nywele yako, na pia nywele yako itakuwa imeshapata vile vitu ambavyo inahitajika kupata kutoka kwenye maji ya karafuu. Sawa sawa. Natumai kwamba nimeweza kushiriki nanyi mimi my personal experience na kile ambacho nimekuwa nikifanya ili kuepukana na maji ya karafuu kukata nywele yangu au kusababisha nywele yangu kuwa ngumu. Na pia kitu kingine ni kwamba ambacho nilikuwa nasahau ni kwamba kama maji ya karafuu nywele yako imekataa kabisa, yani inakuwa ngumu, inakatika, kuna namna nyingine. Tengeneza mafuta ya karafuu. Mafuta ya karafuu hapa kwenye hii channel yangu nimepakia video aina mbili ambazo zinaeleza namna mbili unaweza kutengeneza mafuta ya karafuu. Kwa hivyo unaweza tu kupakua hapa na utapata hizo video. Na pia kama unanitazama kwenye TikTok, pia nimepakia tu video tu wiki hii na wiki iliyopita. Wiki iliyopita na wiki hii nimepakia video kuhusu namna mbili ambavyo unaweza kutengeneza mafuta ya karafuu. Kwa hivyo unaweza tu kutazama hizo video na zitakusaidia. Kama maji ya karafuu unaona kwamba yanasababisha nywele yako inafanya nini? Inakatika, unaweza tengeneza mafuta ya karafuu. Na pia katika utunzaji na ukuaji wa nywele za kiasili, hakikisha kwamba unafanya kile ambacho, yani what works for you. Unafanya kile ambacho nywele yako inakubali. Kwa hivyo inafaa ujifunze pia kusikiliza nywele yako. Nywele yako inasema nini? Nywele yako inataka nini? Nywele yako unakuta kwamba kuna watu ambao wakitumia mafuta ya nazi wanakuambia kwamba nywele yao wanahisi ni kama nywele yao inakuwa ngumu pia, nywele yao inakuwa kavu. Kwa hivyo unaona watu kama wanakuna watu ambao wanatumia mafuta ya nazi nywele yao inakuwa nzuri tu. Kwa hivyo nywele yako yafaa ujifunze kusikiliza nywele yako inasema nini, nywele yako inataka nini, inakubali nini na inakataa nini. Asanteni sana kwa kutazama hii video yangu hadi mwisho. Hadi wakati mwingine, kwa heri. And see you in my next one.